Mtu wa Mungu anatazama kupitia Niuweza TV. Kwanza huduma kubwa sana ambayo umeweza kuifanya ni kuweza tu kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu unapata kila aina ya upako ambao unashuka kutoka kwa sauti ya nabii ni uwezo wa Mungu, Nabii Nico Caleb all the way kutoka maeneo ya Muriet A Town, Tanzania. Jumapili hizi ni njema sana, kuanzia tarehe 1 ambapo tulikuwa na uzinduzi wa Niuweza TV, lakini Jumapili hii hapa ambayo tuko nayo leo tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya kina mama kitaifa au kidunia vile vile. So tutakuwa na kina mama ili kuweza kuzungumza nao mambo mengi sana. Kuna vitu vingi ambavyo naamini mtu wa Mungu unahitaji kuvijua. Haimaanishi wewe ni mwanaume basi usitaki kuvijua kuhusu vya wanawake, no, kwa sababu kuna bonde ambayo utakuwa haujiweka. Haijalishi wewe ni mwanamke unajua vya kwako unahitaji kujua hivi, itakuwa haiko poa. Asante kwa kuweza kusubscribe, kufuatilia Niuweza TV. Kumbuka SSC, yani subscribe, share then comment. Sisi tutakuwa tunapita nayo kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea. Ciao. Yep, kwa hisani ya Niuweza TV, mpiga picha yetu ni Jovit Bonventure. Mimi naitwa Ten Tenson. Kama vile unaona nimekutana na akina mama au wanawake ambao tazungumza nao katika kilele hiki cha siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020. Uwezo kao mwaka wako wa kubarikiwa sana. Mama, habari yako? Sasa ningeomba ujitambulishe na utuambie unajishughulisha na nini.
Naitwa Cecilia Benedict Joseph, nashughulika, nimeajiriwa katika kampuni ya Kilimanjaro Bus na pia ni mjasiriamali.
Sawa. Sister, habari yako?
Salamu.
Ningeomba ujitambulishe then utuambie unajishughulisha na nini.
Kwa majina yangu naitwa Lydia Mwakeja. Najishughulisha na kampuni ya Kilimanjaro Bus.
Sawa, nianze upande huu hapa. Hivi leo ni siku ya wanawake kitaifa duniani inatambulika hivyo. Ukiacha tofauti ya kimaumbile kati ya mwanamke na mwanaume, kuna tofauti gani nyingine?
Tofauti zipo nyingi, wanawake pia tunajiweza kwa hali yoyote, na sio kwamba kusema ule msemo kwamba wanawake wakiweza wakiwezeshwa wanajiweza, hata bila kuwezeshwa tunajiweza pia wenyewe.
Tatu. Okay. Sawa, kwa hiyo tofauti ya kwanza ni kwamba wanawake hata bila kuwezeshwa nyinyi mnaweza kujiwezesha.
Ndio.
Wanaume wao bila kuwezeshwa.
Wao ni mchango mdogo sana wanaweza kuchangia, lakini kikubwa zaidi ni wanawake sasa hivi ndio tuko kipaumbele.
Sawa. Sister, zamani tulikuwa tunasema na sasa hivi pia inasemwa hivyo kwamba tukimuelimisha mwanamke mmoja sawa sawa tumeelimisha dunia nzima. Hii ni kweli bado inaendelea kuwa hivyo?
Ni kweli japo wanawake wanachangia katika maadili, kwa mfano labda mavazi, watoto wanaweza kuiga vile unavyofanya wewe mama. Kwa hiyo inatakiwa sisi wanawake ndio tuwe tunaelimisha watoto, tusiwafiche vitu, tuwe tunawaambia mwanangu iko hivi na hivi, dunia inaenda hivi na hivi, sio hivi na hivi. Usimfiche mtoto kama zamani, unamficha mtoto unajua kwamba utamfundisha. Inabidi tuwe wa kweli kwa watoto wetu.
Okay, sawa. Sister, kwenye mitandao ya kijamii nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Hii ni mitandao ambayo inatumika sana na pia WhatsApp. Wanawake hasa wasichana wameonekana wao ndo chanzo cha vivutio. Najua nikizungumza hivyo unanielewa. Yaani kupiga picha ambazo sio nzuri, kuvaa mavazi ambayo hayana maana. Hii iko vipi na wakati huo huo tunasema kwamba tukimuelimisha mwanamke mmoja tuelimisha dunia, wakati kule kuna zaidi ya wanawake 100 ambao wanafanya hivyo.
Na hao unaoona wanaovaa mavazi kama hayo sio kwamba ni watu wazima kusema kwamba wanaelewa, ni wasichana wadogo sana na umri mdogo, ila inabidi sisi tusichoke.
Wapo hata akina mama watu wazima kuanzia miaka 40 kwenda juu wanafanya hivi vitu.
Yaani sijui niseme ni ulimbukeni, lakini bado hatuwezi kuchoka, tutazidi kuelimishana zaidi.
Sawa, hebu tutakuja kumaliza na hapa. Sister, kuna kazi ambazo anatakiwa afanye mwanaume na kuna kazi ambazo anatakiwa afanye mwanamke.
Kuna kazi zingine ambazo mwanamke anaweza kufanya na mwanaume anaweza kufanya. Kwa mfano, kama kazi tunazofanya sisi. Zamani labda walikuwa wanasema kufanya kwenye mabasi mwanamke hawezi, mwanaume tu ndo anaweza. Lakini kwa sasa hata sisi tunaweza kufanya. Na ambao kazi ambayo anafanya na mwanaume.
Kuna usawa, usawa upo au usawa haupo?
Kwenye kazi usawa upo.
Wewe unaweza kufanya kazi ya ujenzi?
Wapo wanawake wanafanya. Hujaona?
Okay.
Wapo wanawake wanafanya.
Sawa, kwa hiyo siku hizi ukitofautisha na miaka ya nyuma kwenye sekta mbalimbali, elimu pamoja na vitu vingine, unahisi usawa upo tayari au bado kuna sehemu tunatakiwa kuongeza juhudi?
Basi. Sawa.
Usawa, yani kwenye usawa, kwa sababu zamani labda wanawake walikuwa wapelekwe shule, wanawake walikuwa wanakatazwa kufanya baadhi ya kazi, mfano ukonda, kazi za ujenzi pamoja na vitu vingine. Sasa hivi usawa upo au bado usawa haupo?
Kwa sasa hivi naona usawa upo, halafu kutokana na kwamba Maisha yamekuwa magumu sana. Kwa mtu hadharau kazi, anafanya kazi yoyote. Hata kama ni kazi sio ya kufanya mwanaume anasema na mimi nitaweza, ngoja nikajaribu, atafanya na atafanikisha.
Sawa. Sister, hapo unahisi wanaume wanakosea wapi kwa wanawake
Ni pale kwenye kuwatenga.
kwenye kuwatenga? Huwa wanawatenga vipi yani?
Ile kusema kwamba ana mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Bora asome wa kiume kwamba ndo ataleta maendeleo nyumbani. Lakini kwa sasa hivi ni bora asome mwanamke ataleta maendeleo nyumbani.
Kwa nini?
Hivi unajua hata mwanamke anaolewa lakini bado hasahau nyumbani.
Okay.
Yaani mimi naolewa, naenda kwa mume wangu. Mume wangu ataleta kilo 10, mimi nitatoa hata 5 tutapeleka hata nyumbani. Kwani bado pia nimewezesha familia. Lakini mwanaume tayari yani ameshasahau kwamba kuna familia aliiacha kwao. Anajali sasa yeye kama yeye. Alafu upande mwingine mwanaume anaangalia yeye kama yeye kwamba mimi na uwezo wa kulea familia. Mimi mwenyewe naweza kulea familia.
Okay.
Nikiwa kama mama mwenye mtoto mmoja na pia najiweza.
Unaweza kulea familia bila baba?
Yeah, kwa nini siwezi?
Miaka ya nyuma kidogo kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatokea na mpaka sasa hivi hadi kufikia leo tarehe 8 mwezi wa 3 2020, kumeshaadhimishwa vilele vingi sana vya kwa siku ya wanawake. Leo mnajivunia nini hasa mkiwa mnaadhimisha siku ya wanawake?
Tunajivunia kwa sababu na sisi wanawake tumekumbukwa. Alafu zamani wanawake walikuwa wanatengwa, kwa mfano elimu, wanamsomesha tu mtoto wa kiume, wa kiume, wa kike wanambagua, anabaki nyumbani.
Sawa, hamna shida. Kwa upande wako?
Kwa upande wangu nafurahi kwa sababu pia hata katika miongozo ya dini unaona hata leo ni wanawake pia wanahudumiwa kwa kila kitu.
Sure.
Kwa kuanzia mahubiri, yani maombi, alafu pia upande mwingine siku za nyuma ilikuwa ni wanajitenga kwamba mimi ni baba, sisi ni wazee tunafanya hivi na hivi na hivi. Wanawake mnajua kupewa habari baadaye, lakini sasa hivi hata kwenye vikao wanawake tupo na kushauri. Hata sehemu zozote ni uongozi wa dini wa nini, wanawake pia wako.
Sawa, tukiwa tu tunamalizia, mimi nataka uwape ushauri wanawake ambao wanatazama Niuweza TV kwa muda huu ambapo wewe kuna mawazo ulitamani sana kuwaambia na leo umepata nafasi ya kuwaambia kwa ufupi sana.
Mimi mawazo yangu mimi ni kwamba wasikate tamaa, kwa sababu wanawake tunajiweza. Yaani ukitaka kufanya biashara yoyote ile, mwanzo ni mgumu, lakini inabidi tu kujitahidi na hamna kukata tamaa. Wanawake tunaweza. Yaani bila kuwezeshwa wanawake tunaweza.
Asante.
Na mimi na kitu nakuwa tunajivunia, mimi mwenyewe najiweza.
Okay. Sawa, asante. Kwa upande wako tukiwa tunamalizia, labda kuna mawazo ambayo unataka kuongea na wanawake wenzako ambao wanatazama Niuweza TV this time, unaweza kuambia.
Na washauri wanawake wenzangu, familia zetu tuwe tunakaa nao, tunaongea nao, tunawashauri kuhusu maisha, usiogope mwanao kumwambia, kwa sababu mama wewe mara nyingi, kwa mfano watoto wa kike mama ndo anakaa nao sana kuhusu hiyo mitandao. Kwa mfano mtoto ana mtoto mchanga, lakini mtoto analia hapo, anakazana kufanyaje, kuna nini kuperuzi huko kwenye mitandao. Kwa wazazi kama sisi akina mama tuwe makini na familia zetu.
Sawa, nikushukuru sana.